Someone can read for us, please.
Anza, anza, anza
8. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Rudia tena.
Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Bwana asifiwe. Nazungumzia nguvu ya msamaha inavyokufanya umshinde shetani.
The power of forgiveness, how it can make you to conquer the devil.
Nguvu ya msamaha.
The power of forgiveness.
Ukijua nguvu ya msamaha,
When you know the power of forgiveness,
unaweza kumshinda shetani.
You can conquer the devil.
Huwezi kufanya vita vya kiroho vyenye mafanikio makubwa kama hujajua nguvu ya msamaha.
You cannot do the spiritual world if you do not know the power of forgiveness.
Kwa kiwango unachosamehe ndicho kiwango unachoshinda vita.
For the pace you forgive is the pace you conquer the world.
Kwa namna usivyosamehe ndivyo ambavyo unasababisha ushindwe katika vita vya kiroho.
The way you are not forgiving is the way you cannot conquer in spiritual world.
Kwa hiyo msamaha ni siri ya ushindi.
So forgiveness is the secret of conquerors.
Hauwezi kufanya vita vya kiroho wakati ukiwa ndani ya kifungo.
You cannot do the spiritual war while you are in
Kwa maana mtu yoyote ambaye hawezi kusamehe yuko katika kifungo.
Anyone who cannot forgive is in yoke.
Kwa hiyo kama mtu yuko kwenye kifungo hawezi kufanya vita na shetani akamshinda.
So if someone is in yoke, cannot fight the war and become the conqueror.
Kwa hiyo ili ushinde vita vya kiroho unahitaji kufunguliwa katika kifungo cha msamaha.
So for you to conquer the spiritual war, you have to be unlocked.
Ili ushinde vita vya kiroho unahitaji kufunguliwa utoke kwenye kifungo cha msamaha.
You might be unlocked from that.
Yaani ninachomaanisha ni kwamba kuto kusamehe. Kama huwezi kusamehe maana yake uko kwenye gereza.
If you cannot forgive, it means that you are in a jail.
Sasa unahitaji kufunguliwa kwa njia ya msamaha.
So you need to be unlocked through forgiveness.
Sasa sisi sote tulisamehewa.
We all here, we were forgiven.
Tulisamehewa pale ambapo Yesu alikwenda msalabani.
We were forgiven when Jesus went on the cross.
Na tuliposamehewa tukatubu dhambi zetu na kuokoka.
And when we were forgiven, we were repent our sin and being saved.
Siku hiyo tulipewa nguvu ya kumshinda shetani.
That day we were given the power to conquer the devil.
Siku hiyo tulipewa uwezo wa kuzishinda nguvu za giza.
That day we were given the power to conquer the power of darkness.
Uliposamehewa,
When you were forgiven,
ulipewa neno la msamaha.
you were given also the word of forgiveness.
Na hiyo neno la msamaha ili utembee nalo.
And that word of forgiveness, whether you can walk with it.
Kwa lugha nyingine, kwa kadri unavyosamehe ndivyo unavyosamehewa.
In other language, for the way you forgive is the way you've been forgiven.
Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 14.
When you look in the book of Matthew,
Mathayo sura ya 6 mstari wa 14.
chapter 6 verse 7, 14.
Ningeomba mtu mmoja atusomee.
Matthew chapter 6 verse 14.
Samehe ninyi.
Rudia tena.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Ndivyo inavyoonyesha na wewe umesamehewa.
It shows how you have been forgiven.
Kwa kadri usivyoweza kusamehe,
The way you are not forgiving,
ndivyo inavyoonyesha kwa kadri ambavyo wewe pia umesamehewa kidogo.
it shows you have not forgiven.
Kipimo unachokipimia ndicho unachopimiwa.
The measurement you measure is the how also you being measured.
Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Maana yake ni kwamba tuliposamehewa
It means that when you were forgiven,
tulipewa msamaha kamili na Mungu.
you were given a true forgiveness.
Hatukupewa msamaha nusu.
You were not given a half forgiveness.
Sasa baada ya kusamehewa
After being forgiven,
tulitakiwa tutembee na msamaha,
we are required to walk in forgiveness,
tuwasamehe wengine kama tulivyosamehewa sisi.
to forgive others as we were forgiven us.
Sasa Mungu anasema
So God says,
ukiwasamehe wengine na Baba wa mbinguni anakusamehe wewe.
when you forgive others, then the Heavenly Father will forgive you.
Hiyo haina maana kwamba hukusamehewa.
Does not mean that you were not forgiven.
You were totally forgiven.
Ulisamehewa hakika.
You were totally forgiven.
Ulisamehewa hakika.
Your sin are not counted.
Dhambi zako hazihesabiki tena.
God does not count your sin
Mungu hahesabu tena dhambi zako kwa sababu ulishasamehewa.
because you are forgiven. But the problem comes when you fail to forgive others.
Lakini tatizo linakuja wapi? Unaposhindwa kuwasamehe wengine.
When you fail to forgive others, God does not forgive you.
Unaposhindwa kuwasamehe wengine, Mungu hawezi kukusamehe pia.
Kwa hiyo kosa linakuwa kutokusamehe.
So the problem is not forgiving others.
Kosa sio kwamba msamaha wa Mungu si kamili kwetu. Kosa unaposhindwa kusamehe.
The problem is when you fail to forgive.
Yaani uliposamehewa ulipewa nguvu ya kutembea na msamaha.
When you were forgiven, you were given the power to walk with forgiveness.
Sasa shida inapokuja ni pale unaposhindwa kusamehe kama Yesu alivyokusamehe wewe.
The problem is when you fail to forgive as Jesus forgiven you.
Listen.
Sikiliza.
Hallelujah. Ukienda kwenye Mathayo sura 18
When you look in the book of Matthew,
uanzie mstari wa 21.
chapter 18, verse 21st or 21.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 21, anzia wa 21 mpaka 35.
The book of Matthew,
Mathayo 18:21.
start from verse 1.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji, hata atakapolipa ile deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Hebu sikiliza. Bwana asifiwe. Habari ya mtumwa ambaye Yesu anamuita mtumwa mwovu. Unajua kutokusamehe ni dhambi ya uovu. Haleluya. Ujue leo kutokusamehe ni dhambi ya uovu. Sasa anamuita mtumwa mwovu aliyesamehewa, na baada ya kusamehewa akatoka akaenda nje, akakutana na watu na mtu ambaye alikuwa anamdai, na yule mtu akaanguka miguuni kumwomba msamaha, lakini bado akang'ang'ana, akasema hapana, sitakusamehe. Haleluya. Taarifa, habari zikamfikia yule aliyemsamehe,
It is called the slave of sin.
na baada ya taarifa kumfikia
After information being sent,
akashangazwa na namna ambavyo yule mtu amefanya.
he wondered how that people did.
Akasema, mimi nimemsamehe kwa mambo makubwa,
I have forgiven for the biggest things,
lakini ameshindwa kumsamehe huyu kwa mambo madogo.
but he has failed to forgive this for a little bit things.
Sasa akasema,
And he says,
huyu mtumwa mwovu
this slave of sin,
nitakwenda kumweka mikononi mwa watesi.
I'm going to put him in a rapture people.
Na Yesu anasema, ndivyo ambavyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi.
And Jesus said, the same like my heavenly Father will do for you.
Sasa sikilize. Haleluya.
So listen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaposhindwa kusamehe,
When you fail to forgive,
kinachofuata unawekwa mikononi mwa watesi.
it means that when you fail to forgive, there's something which follows. You've been put in the hand of enemies.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini una watesi kwenye maisha yako?
Do you know why you have so many enemies in your life?
Hivi ni kwa sababu wewe unafanikiwa sana ndio maana una watesi wengi?
It's because you are so rich, that's why you have got so many enemies.
No. Watesi hawaji kwa sababu unafanikiwa sana.
The enemies does not come because you are being prospered.
Watesi wanakuja kwa sababu ya kuja kukufundisha wewe adabu ili ujue jinsi ya kusamehe.
The enemies comes to you to teach you an obedience, whether for you to understand how to forgive others.
Kwa hiyo mtesi wako ni mwalimu
So your enemy is your teacher.
na anakufundisha jinsi ya kusamehe.
Teaches you how to forgive.
Mpaka utakapojifunza ndio utamaliza hilo darasa.
Till you understand.
Hauwezi kuachana na mwalimu mpaka siku utakapofaulu darasa.
You cannot go away with a teacher till when
Ukishafaulu darasa unatakiwa upewe mwalimu mwingine.
you succeed your class.
Lakini ukiona haubadilishiwi mwalimu,
But when the teacher is not changed,
bado mwalimu yupo tu, bado unaendelea na darasa.
still a teacher is there. Still yet you are continuing with class.
Haijalishi una miaka mingapi kwenye hilo darasa,
No matter how years you have in that class,
bado unafundishwa
you are still being taught
mpaka utakapofaulu hilo darasa.
till you succeed that class.
Na ukimaliza hilo darasa,
And when you graduate that class,
yule mwalimu anakuaga,
a teacher will say bye-bye to you.
unahitaji darasa lingine.
You need another class.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja seme amen.
Ngoja nikwambie, unajua unatakiwa uelewe kwamba kwa hakika mchawi anayepambana na wewe ni mwalimu wako kwenye swala la msamaha,
For sure you have to understand the witchcraft who is fighting with you is teaching you on the issue of forgiveness.
na unahitaji uelewe jinsi utakavyotoka hapa.
And you have to understand how you will live there.
Nitakwambia jambo.
I want to tell you one thing.
Haleluya. Kuna wakati unaweza ukafanya vita na wachawi kwa nguvu yako mwenyewe,
There are some moments you can Own power.
Listen to this.
Sikiliza hapa.
Ili ujifunze kitu. Ukiwa mzoefu wa maneno ya Mungu, unaweza ukafanya vita na mtu yeyote. Lakini haimaanishi umeshinda.
When you normally know the word of God, you can fight with anybody.
Soma Biblia vizuri.
You have to read the Bible carefully.
Anakuambia nijapokuwa na mafunuo ya kuhamisha mlima, kama sina upendo mimi ni bure.
When I shall have the revelations,
Ushajiuliza kwamba mtu anaweza akawa na mafunuo ya kuhamisha mlima?
someone can have revelations of stepping ahead the hills or mountains.
Sasa kama mtu ana uwezo wa kuhamisha mlima, atashindwa kumhamisha mchawi?
If someone can shift the mount, cannot shift the witchcraft.
Sikiliza, mchawi anapofanya vita na wewe,
When the witchcraft fights with you,
anatumia nguvu za kiburi chake.
he or she used the power of
Ulishawahi kufikiri hivyo? Mchawi anapofanya vita na wewe, anatumia nguvu za kiburi chake kushindana na wewe au kushindana na mtu yeyote.
the witchcraft, use his or her pride to fight with you.
Maana yake hamtegemei Mungu kufanya vita na wewe, hamtegemei Mungu afanye vita na wewe,
Does not depend from God to fight with you.
anategemea nguvu za giza.
Depends the power of darkness.
Kwa hiyo mchawi anatumia kiburi kufanya vita.
So the witchcraft use the pride to make war.
Anaweza akakutana na Mkristo anayetumia kiburi kufanya vita.
Can even meet with a Christian.
Come on, talk to somebody. Sio kila mtu anayesema namkanyaga kwamba anamkanyaga kweli. Sikiliza,
Listen,
ukiwa na mafunuo mengi,
when you have so many revelations,
hata kama humjui Mungu sana,
even when you don't know God truly, and you have a pride of revelations,
una kiburi cha mafunuo, unaweza ukawababaisha wachawi sana na unaweza ukawababaisha watu wengi, lakini hutashinda vita.
you can shake witchcraft, but you will not win the war.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Tulipookoka
When we were saved,
tulikuwa tunafanya vita na shetani.
we are fighting with devil.
Moja ya tukio moja ambalo lilifanya linifundishe sana mimi,
One of the events which made me to learn,
huu ni ushuhuda.
this is a testimony.
Tulienda kumwombea mtu,
We went to pray for a person.
na yule mtu alikuwa ni mgonjwa sana.
That person was very sick.
Wakati ule nimeokoka bado ni mchanga sana kwenye wokovu,
For those days when I served,
lakini nilifuatana na watu ambao walikuwa wamekaa kwenye wokovu kwa muda mrefu.
I went with people who were in
Sasa tulipofika kwa yule mgonjwa, yule mgonjwa alikuwa na mapepo, tukaanza kumzunguka, tunaimba damu ya Yesu,
that sicker were suffering from demons.
tukasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa,
And you were singing about the blood of Jesus. As you may hear how that song is. But the blood of Jesus purifies danger, purifies.
na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
And the power of devil has defeated. And the Lord may be glorified because the power of devil has defeated.
Tukiimba yule mgonjwa, cha ajabu nilichokiona, yaani sisi tukiimba kuna mashehe wako nje na wenyewe wanasubiri sisi tumalize na wenyewe waingie, ila kuna chupa kubwa ya chai imeandaliwa. Shamaliza mnawekwa pembeni, mnakunywa chai, alafu mashehe nao wataingia.
A big thermos of tea.
Kwa hiyo ikawa kama tunapeana zamu fulani. Sasa
It was just like shifting.
wakati tunaendelea kumzunguka yule mtu, tunaimba tunamzunguka,
And when you were singing by rounding that person,
alafu nje kuna mashehe wanasubiri
and outside there is Muslims who are waiting for us.
mpaka na waganga wa kienyeji. Sasa sisi ndani ya mioyo yetu tunasema Yesu atutetee asituaibishe.
So in our hearts we are saying that God help us.
Wakati tunazunguka yule mtu, kitu cha ajabu nilichokiona, yale mapepo yakawa yanatudhihaki. Kwa hiyo ile mkiimba damu, yule anafanya hicho hicho.
When you sing blood, blood, those demons
Alafu akawa ananyosha mkono anashika nguo
were shaming us.
ya mama mmoja ambaye alikuwa ni mwanamaombi pale kanisani.
And a seeker captured the cross of one of the women who were there,
Yeye na mume wake walikuwa mashemasi, ni watumishi wa Mungu.
our servants of God.
Akawa anavuta ile nguo, sasa akivuta yule mama anang'ang'ana kuondoa. Sasa wote tunaenda kumsaidia kutoa ile mikono.
And she was crossing that cross.
Akafanya hicho kitendo kwa muda fulani. Hasa yule mama akakasirika.
That mom came angry.
Na alipokasirika,
And when she came angry, I remember the words which she spoke.
nakumbuka maneno aliyosema. Akasema, wewe shetani umeshindwa.
You devil, be defeated.
Umebaki mkia tu unang'ang'ana. Anasema wewe umeshindwa shetani, unang'ang'ana ni mkia umebaki.
You have defeated you devil.
Huna chochote. Anaongea kwa hasira.
You have nothing.
Watu wote waliokuwepo pale wakavurugikiwa.
All people who were there, they became like just crazy.
Ndio maana nikafikiri kumbe ndio maana watu wanafika mahali wanaanza kuwapiga watu wenye mapepo makofi.
That I thought
Watu walikasirika,
people became angry.
hatukufanya chochote.
We didn't anything.
Yule pepo akaendelea kutudhihaki. Tulipotoka tunamaliza hivi, amen, wakasema sasa ngoja tutarudi baadaye.
When we finish it,
Chai kubwa iko pale, chupa kubwa.
some tea were there.
Na kunywa ile chai, mimi naendelea kuwaza, nikasema hiki ni kitu gani?
And that tea I was just continuing to think in my mind.
Kwa nini hivi mtu wa Mungu anadhalilika kiasi hiki?
Why a people of God is being ashamed in this way?
Tukanywa chai ile, lakini chai ile mimi haikupita vizuri.
And we drank that tea, but that tea, for me, it wasn't very good.
Nilikuwa na mawazo mengi sana. Tunapotoka hivi, mashehe nao wakaingia.
Mm.
Ilikuwa ni bandika bandua.
When we leave,
Umenielewa? Kifupi, yule mtu hatukumsaidia na tena alikuja kufa.
Mm.
we didn't help that person, and
Ila kutoka hapo niliendelea kujifunza somo kuhusu kushindana na nguvu za giza.
she passed away.
Amen.
Nikagundua kumbe Mungu alianza kunifundisha kutoka siku hiyo.
Mm.
God taught me from that day.
Nikagundua kumbe tunaweza tukawa ni Wakristo wazuri, tukawa ni walokole wazuri, lakini tunatumia kiburi kushindana na shetani.
We use pride to fight with devil,
Mm.
Sio neno halisi la Mungu,
and not the true word of God,
sio nguvu halisi ya Mungu.
Amen.
and not the true power of God.
Na hiyo Wakristo wengi wanafanya hivyo,
Many Christians are doing that.
na ndio maana unakuta Wakristo wengi wanatumia maandiko wanapofanya vita na shetani.
That's why many Christians use words of God when they are fighting with devil.
Hawatumii kile Roho wa Mungu anachoongea.
They not use what God, Holy Spirit speaks.
Unajua, sikiliza.
Do you know? Listen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko liko pale kutufundisha. Haleluya. Andiko liko pale kutufundisha. Moja ya kosa ambalo niligundua tunalifanyaga tukiwa ndani ya kanisa ni kutumia maandiko vibaya tunaposhindana na shetani.
Amen.
One of the mistakes which have been mistaken is to use in badly words of God when you are fighting with
Amen.
Mfano, kuna andiko maarufu sana, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
devil.
Andiko lile tunalitumia sana,
Such kind of word, we use it
lakini tunasahau kwamba kwenye Agano Jipya mpaka wachawi waliokoka.
and we forget in the New Testament that even witchcraft were saved.
I want to talk to somebody.
Nazungumza na mtu.
Lile lilikuwa ni Agano la Kale kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi.
That was in Old Testament.
Unapokwenda kwenye Agano Jipya, Matendo ya Mitume sura ya 8, unakutana na mtu anaitwa Simeon mchawi, anaokoka.
When you come in the The book of Acts, you come across with one someone who called Simon.
Moja ya jambo linalotusukuma kutumia hilo andiko ni hasira tunayokuwa nayo ndani. Ndio maana ukitangaza vita,
When you declare the war,
wewe ufanye vita sasa hivi.
you are not fighting now.
Sisi tulikuwa tunafanya vita tulipookoka.
We are fighting when we are saved there.
Hivi hujawahi kuona watu wanafanya vita mpaka wanachapa watu viboko? Si wanakuwa na viboko? Umeshanielewa?
Have you ever seen when people are fighting and they start to even beating people?
Kuna watu niliwaona mahali fulani wanapaka viboko, wamegawana viboko, kila Mkristo anaingia na kiboko.
I saw people somewhere
Wanaambiwa leo ni siku ya kumchapa shetani.
were coming inside with sticks and said, today is the day of fight the devil.
Sasa kila mtu anaanza kumchapa shetani. Yaani utacheka kwa sababu huyu amekaa hapo, huyu amekaa hapo, huyu yuko hapo.
We are going to beat the devil. You can even laugh.
Alafu anachapa, anachapa hivi.
You can laugh how people were just being beaten, beating the devil.
Na kuchapa na kuchapa kwa jina la Yesu.
I beat you in the name of Jesus.
Na kuchapa.
I beat you in the name of Jesus.
Watu ukimwangalia huyo Mkristo hata uso wake tu wenyewe hana hata amani. Hana hata amani.
And when you look at that Christian, does not have peace.
Yaani ukimtazama ile sura yake yenyewe ni ya hofu tupu. Sasa hebu niambie. Bwana asifiwe sana. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Hapo ndipo paliponivutia kuanza kujifunza kuhusu.
Is why being attracted to start run.
Nikagundua kumbe Bwana tunafanyaga vitu vingi vya ajabu sana.
And I discovered we do so many things which are wonders.
Nilishakuta mahali watu wanauza kifagio cha kufagia shetani kabisa. Vifagio vinauzwa, vinaletwa na gari vimejaa, vinauzwa vya kufagia shetani.
There are some brooms here which are being sold to broom,
Kila mtu ananunua kifagio chake cha kumfagia shetani.
to broom the devil.
Yaani saa ya kuomba watu wanagawana, kila mmoja anamfagia shetani.
The time of praying, they start to broom.
Anamfagia shetani. Anamfagia shetani.
They are sweeping. They are sweeping the devil.
Lakini ukimtazama huyo anayemfagia shetani utamuonea huruma.
And when you look, the one who is sweeping the devil, you can even pity on him or her.
Nisikilize niwaambie, hauwezi kufanya vita vya kiroho katika uchungu wa moyo.
Listen, you cannot fight the spiritual war in the bitterness of heart.
Hauwezi kufanya vita vya kiroho katika hasira ya moyo.
You cannot fight the spiritual war in the anger of the heart.
Unafanya vita vya kiroho kwa nguvu ya msamaha.
You fight the spiritual war by the power of forgiveness.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody? Ukiweza kumsamehe mtu yoyote,
If you can forgive anybody,
unafanikiwa kummiliki.
you prosper to possess him or her.
Ukiweza kumsamehe mtu yoyote, unafanikiwa kummiliki.
When you are able to forgive anybody, you able also to possess him or her.
Na ukifanikiwa kumsamehe mtu yoyote, umefanikiwa kuwa na amani juu yake.
And when you succeed to forgive anybody, you succeed also to have a peace on him or her.
Ukishindwa kumsamehe mtu,
And when you fail to forgive someone,
umempa nafasi ya kukumiliki.
you give him or her a space to possess you.
Listen to this, people of God.
Sikiliza watu wa Mungu.
Go back in the book of Acts, chapter number 26.
Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Verse number 18. Turudie hapo. Matendo ya Mitume sura 26. Soma kuanzia mstari wa 18 peke yake.
The book of Acts 26 verse 18. Someone can read again for us.
Miongoni
Na urithi miongoni alafu
mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
And
aha, sikiliza. Cha kwanza, unaposamehe unapewa uwezo wa urithi, kumiliki. Unapozungumzia uwezo, unapozungumzia urithi au umiliki, maana yake sio pesa tu unayomiliki, mpaka watu unatakiwa kuwamiliki.
inheritance is not money only. Even people you have to possess them.
Am I talking to somebody? Mtu ukiona mtu anakusumbua kwenye maisha yako, hujaweza kumiliki sawa sawa. Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Ukiona mtu hawezi kukusumbua kwenye maisha yako, maana yako umemmiliki sawa sawa.
When you see someone cannot disturb in your life, it means that you possess him or her truly.
Hata mke wako akikusumbua sana hujaweza kummiliki.
Even your wife when disturbing you,
Hata mume wako akikusumbua sana hujaweza kummiliki.
even your husband when disturbing you,
Hata jirani yako akikusumbua sana hujaweza kummiliki.
even when your neighbor is disturbing you,
Hata ndugu yako akikusumbua sana hujaweza kummiliki.
even when your relative is disturbing you, when you possess or her,
Lakini ukimmiliki, ukimmiliki, kitu cha kwanza kinachotokea,
the first thing which happens,
amani inatokea kwenye maisha yako.
the peace comes in your life.
Oh, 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 oh. Amani inatokea kwenye maisha yako
The peace comes in your life
kwa sababu maadui zako umewamiliki,
because your enemies now, you are possessing them.
na umewamiliki kwa sababu umewasamehe.
You are possessing them because you have forgiven them.
Msamaha ni nguvu ya kumiliki.
The forgiveness is the power to possess.
Hauwezi kumiliki usiposamehe.
You cannot possess if you are not forgiving.
Hivi unajuaje kwamba umesamehe?
How will you know that you have forgiven?
Unaweza kujuaje kwamba mimi nimesamehe?
How will you know that I have forgiven?
Nitakuonyesha mambo machache.
I want to show you a little bit things.
Ukiona bado unamnung'unikia mtu, hujaweza kumsamehe. Ukiona kwenye maisha yako bado unamnung'unikia mtu, hujaweza kumsamehe. Ngoja nikwambie siri moja uelewe.
When you feel jealous on a person, it means that you have not forgiven.
Ni kitu gani kinachokuonyesha, ni kitu gani kinachokufanya umnung'unikie mtu? Ni kitu gani kinachokufanya umnung'unikie mtu?
What makes you to
Nitakwambia kimoja. Sababu kwamba sababu inayokufanya umnung'unikie mtu ni moja. Haleluya. Unamuogopa kumwambia. Listen. Unamuogopa kumwambia, ndio maana unamnung'unikia.
You are fearing to tell him or her. That's why you are feeling angry to him or her.
Ukifeli kumwambia, umepoteza ujasiri wa kutumia.
When you fail to tell him or her, you lose the confidence.
Kinachokufanya upoteze, ukipoteza ujasiri, umepoteza imani, kwa sababu imani ni uhakika.
And when you lose confidence, you lose faith.
Imani ni uhakika.
And the faith
Kwa hiyo ukipoteza ujasiri, umepoteza imani.
is the assurance. And when you lose confidence, you lose faith.
Sasa unataka utunze hivi vitu.
So you have to keep those things.
Kitu cha kwanza unataka uelewe kwamba unatakiwa kutembea chini ya msamaha.
The first thing you have to understand is to walk under forgiveness.
Sasa unawezaje kumsamehe mtu na ujue umemsamehe?
And how will you know to forgive someone if you know that you have forgiven him or her?
Ukiona unamnung'unikia mtu,
When you are feeling jealous or angry to someone,
maana yake hujamsamehe kikamilifu.
it means that you have not forgiven truly.
Haleluya. Jambo lingine
Another thing,
kuhusu msamaha, unajuaje kwamba umemsamehe mtu?
how will you know that you have forgiven someone?
Ukikutana na mtu ukasema na mtu usisikie uchungu ndani yako,
When you meet with someone and not feel bitterness in you,
maana yake msamaha wako kwake ni kamili.
it means that your forgiveness on him or her is 100.
Ukikutana na mtu ukaona kabisa ndani yako kuna uchungu,
When you meet with someone and you see in you, you have a bitterness.
na kinachokuja mbele yako ni kupoteza ujasiri wa kusema na huyo mtu,
And what comes in you is to lose confidence to peace with that person.
maana yake hujamsamehe kamili.
It means that you have not forgiven truly.
Na kwa sababu hujamsamehe kamili, moyo wako unapata tabu,
And because you have not forgiven, your heart is very shaking
kwa sababu umemilikiwa na maadui.
because you are possessed with enemies.
Hey. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Unapomsamehe mtu,
When you forgive someone,
ukishamsamehe mtu,
when you already forgive someone,
hofu ndani yako inaondolewa.
the fear in you disappears.
Hauwezi kumwogopa kumwambia ukweli ikiwa amekosea.
You cannot fear to tell him or her the truth when he or she comes On a mistake.
Ukiona huwezi kumwambia Kweli wakati amekosea,
And when you are not very prompt to tell him or when he has mistaken,
ila uko tayari kwenda kumsengenya au kunung'unika kwa ajili yake, ina maana wewe hujamsamehe yule mtu.
it means that you have not forgiven that person.
Na watu wengi sana huwa wanasema nimesamehe,
And many people are saying that I have forgiven,
lakini hawajui msamaha hasa ni nini,
but they do not know what the forgiveness does it mean.
na hawajui nguvu ya msamaha juu ya maisha yao.
And they don't know the power of forgiveness in their life.
Msamaha unakupa kuwamiliki watu.
The forgiveness gives you the power to possess people.
So kama message I want to somebody now.
Nazungumza na mtu.
Yaani hivi Yesu anatumiliki sisi kwa sababu alitusamehe.
Jesus is possessing us because he forgiven us.
Tuko wote pamoja? Na sisi ametupa nguvu ya kusamehe watu wengine.
And he has given us the power to forgive other people.
Anapotupa nguvu ya kusamehe watu, anatupa nguvu ya kuwamiliki.
And when he gives the power to forgive those people, he gives us also the power to possess them.
Kwa hiyo kwa nguvu ya msamaha pata uwezo,
So through the power of forgiveness, you forgive.
unapewa uwezo wa kumiliki.
You've been given the power to possess.
Unapomiliki
When you possess,
kuna mambo yanatokea.
there are things which happen.
Haleluya. Amani ndani yako inakuwa iko juu.
The peace in you become very high.
Are we all together?
Tuko pamoja?
Amani ndiyo inayomweka shetani chini.
The peace is what forward the devil under.
Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura 16 mstari wa 20.
The book of Romans chapter 16, verse 20. Romans chapter 16, verse 20.
Mtu mmoja tusomee.
One can read for you to set down the devil.
Unahitaji amani ya kutosha ili waweke chini maadui zako.
You need enough peace whether to set down your enemies.
Unahitaji amani ya kutosha ili waweke chini ndugu wa familia yako.
You need a full peace whether to set down your relatives.
Unapozungumzia amani,
When you are talking about peace,
amani, haleluya, amani, unapozungumzia amani, kumbuka
when you are talking about peace, you have to remember
kwamba unapozungumzia amani ni uwezo wa kumjua Mungu.
it's the power to know God.
Ayubu 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Know God for you to have your peace.
Hivi unajua kwa nini watu huwa wanatembea hawana amani?
There are people who are walking without having a peace.
Sio kwa sababu una matatizo mengi sana, ni uwezo wako wa kumjua Mungu.
It's not because they have so many problems. It is your ability to know God.
Unapokuwa humjui Mungu sawasawa,
When you are not knowing God truly,
huna amani.
it means that you do not have peace.
Na unapokosa amani, huwezi kumsubiri Mungu atende.
And when you lack peace, you cannot wait God.
Listen to this. Kinachosababisha mtu alipize kisasi huwa ni kwa sababu ya kujua Mungu kidogo au hamjui kabisa. Am I talking to somebody? Mtu wa kwanza kulipiza kisasi alikuwa ni nani? Ni Kaini. Alipokasirika na ndugu yake.
The first person,
Mungu anakuja kumwambia wewe, ukifanya vizuri utapata kibali. Lakini hakuwa na uwezo wa kumsubiri Mungu kwa sababu alikuwa hamjui Mungu, na kwa sababu alikuwa hamjui Mungu alikuwa hana amani. Ni amani peke yake ndiyo inayosubiri Mungu.
the first person, the first person who revenged was Cain.
Si kama nasema na mtu, ngoja nikwambie. Kinachomfanya mtu aende kwa mganga wa kienyeji ni nini? Ni upungufu wa amani. Maana yake matatizo yamemzidi, anatafuta usuluhisho, sio?
So means that problems are so many, so he's looking for solution.
Yuko tayari kwenda kwa mganga.
And he's so ready to go to the witch.
Angalia kwa nini Sauli alienda kwa mganga wa kienyeji.
And why Saul went also to the witchcraft?
Alienda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu alikuwa hana amani na Mungu tena.
He went there because he didn't have the peace again.
Kwa hiyo alikuwa hana uwezo wa kumsubiri Mungu ashuke kwa wakati wake.
He was not able to wait for God to come again.
Ni mtu mwenye amani peke yake ndio anaweza kumsubiri Mungu ashuke.
It's only a person who have a peace who can wait for God to come.
Neno kamguse mtu ambaye ana amani nyingi. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza.
There are so many peace.
Yake ni kwamba amani yako ni ndogo.
When someone is discovered, it means that his or her peace is very little bit.
Ukiona wewe unaweza kukwazwa na watu, ukiona bado wewe unakwazwa na watu na unakwazika, bado ndugu yangu unaendelea kujifunza na mwalimu bado yupo.
When you are being abandoned with people and you continue being abandoned with people, it means that you have to continue to learn.
Yule anayekukwazaga kila siku ataendelea kuwepo.
Because the one who is abandoning you is continue to be there.
Alafu sasa utajitoa ufahamu, si ndio? Sasa sikiliza uone vile ambavyo Wakristo wengi wanajitoaga ufahamu. Kujitoa ufahamu ni kwamba atamuombea yule afe. Lakini sasa Mungu anajua huyu bado hajafaulu darasa.
To lose
Sasa mwalimu akifa, huyu mwanafunzi atabaki na mwalimu gani?
the understanding is to pray for that enemy to get die. That is something which as many Christians have been doing.
Ulishawahi kwenda shuleni ukachapwa na mwalimu mpaka ukachukia darasa?
Have you ever been beaten by a teacher? And then
Unataka hata kuacha shule, si ndio?
you just feeling even to
Ukiingia kwenye maisha kuna walimu.
leave the school.
Unakuta yuko mchawi professional
In life, there are teachers.
amewekwa juu yako na anakushughulikia kisawasawa.
There are professionals, teachers.
Sio, umenielewa ninachokiongea? Mpaka unakasirika, unaomba afe, lakini Mungu akiangalia, akikutazama namna hii, anaona huyu mwanafunzi nitamwacha yatima, bado huyu mwalimu anatakiwa endelee kuwepo ili aweze kumfundisha.
Till you become angry, then you pray to die. Till yet, that teacher might be there till yet.
Haya, praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Ulishawahi kukasirika mpaka ukamchukia ngariba? Unamjua ngariba? Unajua ngariba? Au wale Wamasai wanaotahiri watu, unawajua? Unatahiriwa bila ganzi, unajua?
You can even be circumcised.
Sio, umenielewa hapa? Utaimba nyimbo zote, utatukana matusi yote, ngariba yupo. Sio, umenielewa? Mpaka utakapookoka. Am I talking to somebody now?
The circumciser remained there.
Unajua watu wanafikiri tukiokoka, yani wachawi wanatakiwa wafe haraka sana. Wakifa kuna watu wanatakiwa kufundishwa nao ili kwamba wamjue Mungu. Kwani unafikiri kwa nini Paulo anasema fulani tumemwachia shetani? Unajua hapa sasa hivi anaongea Mungu, si ndio?
Here now God is speaking and uses my mouth to speak.
Ananitumia kinywa changu kusema, si ndio?
And if you are not listening,
Usiponisikiliza, usiponisikiliza unalo.
if you are not listening,
Kwa sababu Mungu huwa ana akili, anajua kabisa huyu hawezi kumsikiliza mtumishi wangu wewe. Sawa. Ngoja sasa nikamwachie ngariba.
God is very intelligent. Let him or her to be circumcised.
Sasa anashughulikiwa vizuri, si ndio? Akija hapa analia, "Baba!" Umeshanielewa? Ukinyoosha mkono, ukinyoosha mkono.
He or she will cry so many.
Mimi ninaponyoosha mkono wangu kukuombea, maombi yangu ni rahisi sana. Namwambia Baba yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari sasa, yuko tayari.
My prayer is very simple.
Hebu sasa muondolee huyo ngariba kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu.
That is ready. Leave him or her, the circumciser, in the mighty name of Jesus.
Sasa siku inayofuata unamkuta naimba hapa amechangamka.
The following day you find him or her here is just singing in joyful way.
Huyo mwalimu ameshaondolewa,
That teacher is already
darasa umeshafaulu.
taken away, and you are now graduate.
Na ili ufaulu darasa lazima ujifunze kusamehe.
For you to graduate a class, you have to learn to forgive.
Kwa hiyo mpaka utakapojua jinsi ya kumsamehe mwalimu wako,
Till you understand how to forgive your teacher.
na siku ukimaliza kumsamehe unammiliki.
And when you accomplish to forgive, you possess him.
Ukishamiliki anawekwa chini ya nyayo za miguu yako.
And when you possess him, you can set him or her down.
Ukienda mbele yake hauongei kwa aibu, unaongea
And when you are before him or her, you cannot speak in shy.
unamsalimia vipi ngariba?
You greet, how are you circumcised?
Ukishapokea amani ya Mungu,
So when you have already received the peace of God, you have received the joy of God.
unapokea furaha ya Mungu. Unajua, sikiliza, amani ndio inayokufanya usikie sauti ya Mungu.
The peace is which makes you to hear the voice of God.
Amani ndio inayowamiliki maadui zako.
The peace makes you to possess your enemies.
Kwa sababu nani yule mfalme Sulemani alipewa hekima. Katika utawala wake hakupigana na watu kama alivyopigana Daudi. Unajua alipewa amani kubwa, amani nyingi kuwamiliki maadui zake. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa?
Solomon was so very peaceful. That's why he was possessing so many people.
Praise the living God. Mpaka ufike mahali kila mtu unayemuona mbele yako usimuone kama ni adui.
Till for everyone to whom you see before you, you will not look him on as your enemy.
Amani ndani yako inaweza kuwageuza wote wawe marafiki zako.
The peace in you can turn all people to be your friends in your life.
Ndio maana Biblia inasema mtakanyaga nyoka na nge. Si ndio? Sikiliza, Isaya anasema kitu cha ajabu. Anasema itafika nyakati nyoka atacheza na mtoto. Sio, unanielewa?
The times will come when the dragons will play with our kids.
Sisi bado tumebakia ile zamani ile kwenye nani wa Edeni pale kusema na kupanda kichwa, na kupanda kichwa, nyoka na kupanda kichwa.
I build your heart out
Wageuze majoka yakae pamoja na wewe, hayawezi kufungua kinywa wala kukudhuru. This is the power.
Pokea nguvu.
Danieli akatupwa kwenye midomo ya simba. Si umenielewa? Simba hawakufungua kinywa kumfanya chochote Danieli.
Daniel,
Kuna saa unaweza kukaa katikati ya majoka na ukawamiliki wote.
there are moments you can be between dragons and you.
Ndio maana anasema unaniandalia meza machoni pa watesi wangu na kikombe changu kina.
You are preparing the table for my enemy.
Maana yake kama umezungukwa na watesi, lazima kikombe chako na kikombe kufurika ni furaha.
If you are being surrounded by enemy, your cup might full of joy.
Kuna wakati ambapo maadui zako hawawezi kuwa tatizo kwako.
There are moments your enemies cannot be a problem again.
Ukiona mtu anakuambia sina furaha bana kwa sababu ya watu walionizunguka, wewe una shida.
When someone tells you that I don't have the joy because of the people who are surrounding me,
Wewe bado unamhitaji mwalimu, bado unamhitaji mwalimu, bado unamhitaji mwalimu.
still yet you need a teacher. You still yet need a teacher.
Kuna level unaweza ukafika, adui yako hawezi kuwa tatizo juu yako.
There are levels when you reach some levels, your enemy cannot be a problem.
Adui yako hawezi kuwa tatizo juu yako. Kila mtu ukimtazama unamuona ni sawa.
Everyone you look around, you will see very good.
Una nguvu.
You have power.
Sikiliza, unajua ninyi wengi wenu hamjui kwa nini mpaka leo kuna watesi wamekuzunguka kwenye maisha yako.
Some of you don't know why even till today there are so many enemies in your life.
Hao watesi wako kukusaidia uokoke.
Those enemies are there to help you to be saved.
Mungu anataka uende mbinguni.
God wants you to go in heaven.
Sasa ndio maana ameacha wakufundishe
That's why they are there to teach you.
mpaka utakapofika mahali unamsikiliza Roho wa Mungu.
Till the time you will hear the voice of God.
Ngoja nikwambie, kwani neno la Mungu sio siku zote nasema furahini, furahini siku zote, asema Bwana, si ndio? Si ndio tunaposoma furahini, furahini, eh?
The word of God says, joy, joy in all the days, says the Lord.
Si ndio? Wafilipi sura ya 4, si ndio?
Philippians chapter 4, verse 4.
Mstari wa 4, furahini siku zote, furahini, si ndio?
Philippians chapter 4, verse 4.
Ni kweli unafurahini siku zote?
The Bible says, joy, joy, all of the days.
Na kuuliza, unafurahini siku zote? Inawezekana hata jana tulikuwa una furaha,
Maybe even yesterday you didn't have the joy.
si ndio? Eh? Sasa Mungu akikuona una furaha anakuweka chini angalia
So when God finds you, you don't have a joy, keeps you under the circumcised.
mpaka ushughulikiwe. Oh.
Till you become, you succeed.
Listen to this.
Till you succeed.
Zamani watoto waliokuwa wanachelewa kutembea walikuwa wanapelekwa kwenye sisimizi, siafu.
In the earliest, the kids
Unanielewa hilo somo? Kwamba mtoto akipelekwa kwenye siafu anazingirwa na siafu, siafu anamng'ata mpaka atanyanyuka kwa nguvu atembee.
who were waiting to walk, they were taken in those insects.
Wao siafu sasa. Mdomo unakusaidia utembee.
Turn out your mouth and then to get angry with those insects.
Unapowachukia